Masanja, umesemaje? Waumini acheni, wa Tanzania acheni kwenda kusali kwenye hiyo kanisa ya Masanja. Kwanza anajinufaisha yeye na mke wake na watoto wake kwa sadaka zenu. Tungeomba, tungetaka waumini wa Masanja mwache kwenda kwenye kanisa lake. Mtu mwenye kanisa, mtumishi wa Mungu mwenye akili timamu, sio kichaa, mwenye akili timamu hawezi kuandika huo ujinga kwamba wanaomkosoa Rais Samia acha watekwe tu. Tutamkosoa, tutamsema na hatotumaliza na tutamtoa madarakani. Hilo lijue, maana umejitakia wenyewe. Na kama wewe ni muumini wangu, feel charge, pia upo upande wa wanaomkosoa rais, ni bora utekwe tu, maana rais amenichangia. Yaani yeye kuchangiwa pesa. Ndugu zangu, Masanja, unatakiwa ujue Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa. Hiyo pesa amekuchangia haiwezi kununua roho ya mtu yoyote, haiwezi kununua roho ya binadamu wa design yoyote. Nafikiri kama milioni 20. Milioni 20 is nothing kwa roho ya mtu hata mmoja. Roho ya Mtanzania mmoja. Wewe msenge unatakiwa ujue kumara mama yako wewe Masanja. Roho ya Mtanzania mmoja ni sawasawa na Watanzania milioni zaidi ya 60. Ni sawasawa na Watanzania wote, Watanzania wote kwa ujumla. Roho ya Mtanzania huyu mmoja. I wish isiwe ni peji yake, iwe ni watu tu wamefungua peji ambayo ni fake. Lakini kama ni huyu huyu Masanja tunayemjua, ametoka kwenye comedy, kupata kwake pesa amekimbia kanisani, anajua mazuzu ni wengi. Ndugu zangu, anasema hata ye kama kuna muumini wake ambaye anampinga huyu maraya mbovu, muuaji, Firauni, msagaji Samia, kwamba kama ni kutekwa atekwe. Ndugu zangu, ni haina haja kwenda kwenye hili kanisa, kwa sababu hapa tutajua kama yeye ni mtandao, tena sio mtandao wa nchi hii. Hilo kanisa lake ni la kishetani, msiende tafadhalini sana. Anasema sadaka ya milioni 20, sio milioni 50 au bilioni, milioni 20. Anataka Watanzania watekwe. That is bullshit. Umeandika kitu cha kumara mama yako na kumara baba yako na malaya mchafu, na hilo mtoto wako vina sura mbovu kama maiti za bibi zako, za baba zako, za babu zako zilivyo. Akaja tena kaandika hivi, sadaka ya ujenzi wa kanisa wewe hujachangia hata buku, kwenda hapa ni CCM tu. Ngoja nikwambie, CCM umezaliwa umeikuta Masanja, na utakufa utaiacha. Hiyo CCM tumezaliwa tumeikuta, lakini hatuitaki. Mimi nilikuwa CCM damu, usingeniambia kitu. Mimi nilikuwa hata hivyo, nilikuwa pia nani, Simba damu, lakini nilitoka. Sitaki mambo yoyote yale. Wewe msenge unapokuandika kitu cha namna hiyo kabisa, Masanja, kwa 20 milioni peke yake, wewe unaweza kuua sana wanani waumini wako. Unaweza kuwauza hata kwa milioni 5 5, ukawasondekeza wakauliwa wakamalizwa. Huyu mtu mnaweza mkaona kabisa kanisa lake ni kwa ajili ya pesa peke yake, utu hana. Huyu msenge baridi Masanja, Masanja utu hana. Huyu msenge utu hana. Kwa hiyo wapenzi wangu, haina haja. Huyu hapa ndio mala yake, anaitwa Monica.
Huyu hapo malake mbovu. Ana mdomo umekaa hivi. Ambaye mimi hata usigelo wangu hawezi kuwa hivyo. Usigelo wangu nachaguaga cute bwana. Huyu mwanamke anaweza nikanya kinyesi na akala huyu Monica wa Masanja. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkumunfollow huyu mtu, fanyeni hivyo na kanisani kwake msiende. Kuna hivi vitoto vyake mnaviona? Vina midomo kama vinanyonya mboo. Mnaviona? Kwa hiyo guys, mnajua vinavyopatikana. Huyu sio muumini, huyu kafungua kanisa. Kafungua kanisa kwa ajili ya mambo yake, kajifichia nyuma ya kanisa. Na ndiye huyu amechonganisha hata ndoa ya pilipili. Huyu ndio mshenzi kabisa mkubwa. Anakuambia yeye hajali. Kama kwa milioni 20 anaweza kuongea kitu cha namna hiyo kwamba mtekwe ni mtandao. You can't say that. You can't. Mtu mwenye akili timamu kabisa, ambaye ni mwanaume kabisa, ambaye anasimamisha, ambaye hasimamishiwi. You can't say that. Kabisa, you can't say that. Huyu msenge kama mnajua ni comedy. Unajua wasenge wanavyokuwa, unaona? Kama mnajua ni comedy na ni choko at the same time. Mimi nilikuwa naambiwa nakataa. Mimi siwezi kumchukia sana huyu msenge. Lakini for this shit really? I say hapana. Haiwezekani. Huyu ni msenge, Masanja ni msenge, tena sio msenge wa nchi hii. Ngoja ni comment hapa, kumara mama yako. Msenge usiyedienda. Kumanyoko. Nimecomment kwenye nani yake hapo, iko hapo. Nimemtajia iko hewani. You can't say that. You really. Ambacho ningeomba, tatizo mamlaka zote ni watekaji. Asilimia 70, 60 ni watekaji. Kwa hiyo huyu mtu, Tanzania ni yetu bwana. Kwa hiyo ngoja ni mpeding sehemu fulani kwanza kabisa, akiwa na malake mbovu, malake mbovu ile kule nyuma, tapeli. Tafadhalini wapenzi wangu, hawa waumini wake wanaoenda hapo kanisani kweli ni vimburu, ni mbwa, ni takataka, ni mavi. Mavi, nikisema mavi namaanisha mwenye akili kama hawezi kwenda kufundishwa na msenge kama huyu. Huwezi kusema kwamba watu tekwe muuliwe, mteke muuliwe. Tarehe 29 ndo mwisho. We come for you guys. Kumara mamako Masanja.
Huna hadhi ya kumtaja dada wa taifa Mange, huna hadhi hiyo. Muulize mama yako mara ya mwenzio Samia, muulize mara ya mwenzio. Wewe ndio mavi kabisa, huna hadhi ya kumtaja Mtanzania yoyote. Yaani katika Watanzania ile nani grade ya mwisho ni wewe. Yaani ile grade ya mwisho ni wewe. Huna hadhi yoyote, malaya mchafu. Kuna Mtanzania ambaye haja kuona kilembe chako na matako yako yanavyofirwa?
Malaya mchafu. Yaani 10,000 tu unafirwa kama maji. Malaya grade ya mwisho kabisa. Bora hata Samia ana grade kutoka wewe ndo anafuata yeye. Grade zile za mwisho. Ametombesha mpaka vile ufagia vyoo wa Ikulu. Lakini kazi yake kaenda kuwa watu wa Ikulu. I'm telling you guys. Huyu malaya mbovu, malaya mchafu. Hebu angalieni nilivyo tu. Hata mimi kuomba tu kazi ya kufagia chooni Gigi siwezi nikampa. Ya kufagia vyoo vyangu siwezi. Hana ile volume ya kufagia vyoo vyangu, hana. Mnaona hizi gold zangu? Hii hapa ina gold na diamond. Hii hapa ina heart. Na zaidi ya miaka miwili naivaa, navaa. Ziko mkononi hizi. Hii hapa namnunua yeye na ukoo wake mzima. Gigi hii hapa ni gold afu ina diamond. Hii hapo diamond heart. Sasa mfanyakazi wa hivi utasema akufanyie nini? Gigi wewe hata kula kinyesi changu ndani siwezi nikakuajiri. Nashangaa mtu anayekuvua nguo kabisa anakuingiza sijui mapumbu kwenye mapunye, anakuingiza sijui mapumbu kwenye masikio, sijui anakufanyaje. Na kwa niko like a what? Like oh my god. Oh. Nasikiaga kichefuchefu kinyaa. Laka wanaume jamani wanakosaga wanawake ama? Pambana na maukimwi yako. Yes, I'm Rachel Dangwa. For real. Don't cross line. Yaani cross line ya dada wa taifa na uka cross line ya Queen VIP Rachel D. Wewe grade ya mwisho nitakunyoosha. Umekanyaga pasipo kama yule Uncle T Msenga alikuwa anakugusisha gusisha, basi mimi nitakulambisha lambisha. Kuma mako malaya. Koma Gigi na kumtaja dada wa taifa ni warning, huruhusiwi. Huruhusiwi. Yaani ni warning kabisa, yani hiyo ni huruhusiwi. Nikwambie huruhusiwi kutaja jina la Mange Kimambi. Katika watu ambao sikutaja hata jina lake, wewe Gigi ni huruhusiwi kutaja jina lake. Huyu malaya mbovu Samia, malaya mwenzio asiyejua kutaba kinembe, naye mwenye kunuka, huyu mbwa mwenye kuwa Tanzania, wa kuteka wa Tanzania, wa kutaka kutubamaza kutoka Zanzibar kuja kutukalia kichwani. Soon utamfuata baba yetu Magufuli, ulikomweka ndiko utamfuata. Wewe utapambana naye huko huko mbele ya safari kumamako.
Pole pole. Fanya taratibu wetu kumwachia pole pole. Hana hatia. Free pole pole. Mnataka mtutoe kwenye leli. Hatutoki kwenye leli. Hatutoki kwenye leli, hatuyumbishwi. Na mjue kabisa Samia, Kikwete, Muliku, Mafere na Abdul na Paul Makonda, nyie ndo wauaji ambao mnaendesha hivi. Simeshika mahakama hivi, mmeshika polisi, wale vilanza wote mmewashika, mipaka wale vilanza wote mmewashika. Ngoja niwaambie, I'm telling you, muachieni Polepole haraka iwezekanavyo. Free Polepole, free Polepole, mumuachie bila masharti yoyote na bila kumzuru popote. Hatutaki usenge.
Mambo yanayofanyika Tanzania hapana, kwa kweli. Nimepigwa na watu kama wawili watatu wako CCM damu. Yaani walikuwa mpaka wamenichunia. Lakini wamesema Lecho, tunakuomba utusamee sana sana sana. Utusamee jamani, tumevua mikono juu, tumenyonya mikono juu. Tulikuwa tunajua kwa hapa katikati kwamba wanajirekebisha, kila siku inazidi kutokea yale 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 mpaka wamechoka. Na wamenipigia tofauti, hawajuani. Wananiambia Rachel, hii Tanzania hapana, huwezi ukamkamata huyu baba bila kosa. Mimi nimeamua.